Bwana Yesu asifiwe. Kipekee namshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kusimama tena katika zamu hii kwa ajili ya ibada ya masifu ya asubuhi. Lakini kipekee pia nimshukuru Mchungaji Dr. Eliona Kimaro pamoja na Mchungaji Ana kwa ajili ya utume mwema wa neno la Mungu ambao mnaendelea nao hapa Kijitonyama. Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki na kuwatia nguvu ili muweze kujenga ufalme wake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Davidney Kaale, ni mwalimu wa neno la Mungu. Ninatoka katika ushirika wa Wazo Hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu la leo ambalo litatuongoza kwa wiki hii nzima linasema uponyaji wa moyo uliojeruhika. Kichwa chetu cha somo kinasema uponyaji wa moyo uliojeruhika. Uponyaji wa moyo uliojeruhika. Na lengo la somo ni kukusaidia ili uweze kutibu majeraha yaliyopo ndani ya moyo ili uweze kufanikiwa kimaisha. Lengo la somo ni kukusaidia ili uweze kutibu majeraha yaliyopo ndani ya moyo ili uweze kufanikiwa kimaisha. Nataka niweke msingi wa mambo kama matatu ili uweze kupata mtiririko mzuri wa somo letu, na nikiweka msingi huo itakuwa rahisi kuweza kupata mtiririko mzuri wa somo. Jambo la kwanza, uponyaji maana yake ni nini? Jambo la kwanza, uponyaji maana yake ni nini? Uponyaji maana yake ni kurudishiwa afya uliyopoteza. Uponyaji maana yake ni kurudishiwa afya uliyopoteza. Jambo la pili, afya maana yake ni nini? Afya maana yake ni nini? Afya maana yake ni kuwekwa huru mbali na magonjwa ya roho, nafsi na mwili. Afya maana yake ni kuwekwa huru mbali na magonjwa ya roho, nafsi na mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia imeweka tofauti kubwa ya maneno haya mawili kati ya afya na uponyaji. Kati ya afya na uponyaji. Na ukisoma kwenye kile kitabu cha Yeremia 33 mstari ule wa 6 inatupa tafsiri au inatupa tofauti ya maneno hayo mawili. Yeremia 33 ule mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, tazama nitakuletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Tazama nitakuletea afya na kupona. Nataka uone lile neno afya na kupona. Kwa hiyo haya maneno yametenganishwa, afya na kupona, afya, uponyaji. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni maneno mawili tofauti, na hata ukifuatilia kwenye tafsiri za Biblia za Kiingereza, neno uponyaji limetumika kama neno healing na neno afya limetumika kama neno health. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo la tatu, moyo maana yake ni nini kibibilia? Moyo maana yake ni nini kibibilia? Sasa nimeandika tafsiri kama tatu za neno moyo maana yake ni nini kibibilia. Nitazisema zote, lakini kuna tafsiri moja nataka tutembee nayo kwa wiki hii nzima. Tafsiri ya kwanza, moyo umetafsiriwa kama utu wa ndani au mtu wa moyoni. Moyo umetafsiriwa kama utu wa ndani au utu wa moyoni. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari ule wa 16, unaona Paulo anauita utu wa moyoni. Kwenye Wakorinto Paulo anaita utu wa moyoni, lakini ukisoma kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3 mstari wa 4, Petro yeye anaita Mtu wa moyoni. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo anaita utu wa moyoni, Petro anaita mtu wa moyoni. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa ukiangalia hapa tofauti ya Paulo na Petro, ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza, Paulo anaita inner man. Bwana Yesu apewe sifa. Manake mtu wa ndani au utu wa ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na huu utu wa ndani ukiutafsiri, utu wa ndani anamaanisha roho na nafsi kwa pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Roho na nafsi kwa pamoja inamaanisha utu wa nini? Utu wa ndani. Na kadhalika hivyo hivyo Petro anaposema utu wa moyoni au mtu wa moyoni, maana yake ukifuatilia kwenye tafsiri anamaanisha roho na nafsi kwa wakati mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafsiri ya pili, moyo umetafsiriwa kama kiini cha kitu. Moyo umetafsiriwa kama kiini cha kitu. Sasa hapa ukifuatilia kwenye tafsiri ya pili, manake kila kitu kina kiini chake. Kwa hiyo kuna moyo wa familia, kuna moyo wa mji, kuna moyo wa nchi, kuna moyo wa kabila. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ni tafsiri ya pili. Tafsiri ya tatu ambayo ndo tutatembea nayo sasa kwa wiki hii nzima. Tafsiri ya tatu ya neno moyo. Moyo umetafsiriwa kama nafsi ya mtu. Kitabu cha Mithali ule mlango wa 4 mstari ule wa 23 tutatembea na hilo neno. Inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma hapa anasema linda moyo. Linda moyo. Kwa hiyo moyo ni kitu ambacho kinatakiwa kilindwe. Hebu muulize mwenzako, wewe ni kitu gani unakilinda? Alafu akupe jibu. Ni kitu gani anakilinda kuliko vitu vingine vyote? Kwa sababu Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Manake kuna vitu vingi unavyo vya thamani, lakini anasema kitu cha thamani zaidi ni kulinda moyo wako kuliko hivyo ambavyo unavilinda. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa nini anasema linda moyo wako? Ukisoma anaposema linda sana au linda moyo wako, kuna tafsiri moja nilisoma anasema linda sana. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake anaweka msisitizo kwamba moyo ni kitu cha thamani kuliko vitu vingine vyote. Au kwa tafsiri nyingine, kwa sababu tumesema neno moyo ni nafsi. Nafsi ni kitu cha thamani kwenye maisha ya mtu kuliko kitu kingine chochote. Na Mungu alipoiumba nafsi ya mtu, kwenye Mwanzo 1:26 anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwenye Mwanzo 1:26. Lakini ukisoma Mwanzo 2:7 unaona kwamba anasema Mungu akamfanya mtu katika mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo kwenye Mwanzo 1:26 ni roho ya mtu ilikuwa inaumbwa. Kwenye Mwanzo 2:7 mwili na nafsi viliumbwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka hapo tuko pamoja? Manake Mwanzo 1:26 Mungu aliumba roho ya mtu. Anaposema na tufanye mtu kwa sura yetu, manake kinachofanana na Mungu kwako ni moyo wako, sio sura yako ya nje. Sura yako ya nje inaweza ikafanana na watu wa jamii ya kwenu, either baba, mama, auntie, uncle. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kinachotufanya sisi tufanane na Mungu ni roho, kwa sababu Mungu ni roho, sawa sawa na Yohana 4:23. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema Mungu ni roho na wale wanaomwabudu imempasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa anaposema akampulizia mtu pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa Kiswahili kingine, Mungu alitoa kitu cha thamani kilichokuwa kwake akakiweka ndani ya mtu. Kwa hiyo anaposema linda sana, maana yake kuna kitu cha thamani alikitoa ndani yake akakiweka ndani ya nani? Ndani ya mtu. Ndio maana anasema linda sana Moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Kwa tafsiri nyingine anasema huko ndiko mwanzo wa mafanikio yako. Mafanikio ya mtu yanaanzia kwenye moyo wake. Mabadiliko ya mtu yanaanzia kwenye moyo wake. Kama unataka kubadilika, lazima uanze ndani, alafu ndiyo matokeo yaonekane wapi? Nje. Watu wengi wanataka kubadilika nje kabla ya kubadilika ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye moyo wa mtu ndiko mafanikio au baraka zote zilizowekwa. Ukisoma kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza ya King James, New King James, inazungumzia lile neno roho limetafsiriwa kama neno nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaposema sasa nataka niende na tafsiri hii. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya kama vile nafsi yako, kama vile nafsi yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nafsi imewekewa mafanikio na Mungu. Sasa adui akifanikiwa kuivuruga nafsi yako, amevuruga mafanikio yako, amevuruga baraka zako, amevuruga hatima yako, amevuruga kesho yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nafsi ni kitu cha thamani. Ndio maana anaposema linda sana moyo wako, au linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini anaposema pia linda, sababu ya pili ni kwa sababu moyo au nafsi imebeba vitu kadhaa ndani yake. Cha kwanza imebeba akili. Nafsi imebeba akili. Namba mbili, nafsi imebeba hisia. Nafsi imebeba hisia, hiyo ni namba mbili. Namba tatu, nafsi imebeba kumbukumbu. Kumbukumbu za mtu zinakaa kwenye nafsi yake. Namba nne, nafsi imebeba utashi au uwezo wa kufanya maamuzi, uko ndani ya nini? Ya nafsi. Namba tano, nafsi imebeba imani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo adui akifanikiwa kuivuruga nafsi yako, kuna vitu vitavurugikiwa ndani. Akili yako itavurugikiwa, hisia zako zitavurugwa, kumbukumbu yako itavurugwa, imani yako itavurugwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Biblia inasema kwa moyo mtu huamini. Kwa hiyo unaona imani inakaa wapi? Kwenye nafsi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo adui anachowinda kwenye maisha yako kikubwa ni nafsi yako na sio kitu kingine. Akiwini nafsi yako, amewini maisha yako. Asipoiwini nafsi yako, hajayawini maisha yako. Muulize mwenzako, tuko pamoja mpaka hapo? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukiangalia hata usomaji wako wa Biblia, unaposoma kwenye Biblia, unaona vita kubwa ya mtu iko kwenye nafsi, sio kwenye mwili, iko kwenye nafsi. Vita yote unayokutana nayo inaanzia kwenye nini? Kwenye nafsi. Na shetani anachokiwinda kuliko vitu vyote ni nafsi yako. Akiwinda nafsi yako, amepata akili zako. Akiwinda nafsi yako akifanikiwa, amepata kumbukumbu zako. Akiwinda nafsi yako akifanikiwa, ameyapata maisha yako. Kwa nini nasema ameyapata maisha yako? Kwenye waraka wa tatu wa Yohana ule mlango wa kwanza mstari wa pili anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe. Kwa hiyo unaona kwamba mafanikio yako yanawindwa kwa kupitia nini? Nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa nafsi ya mtu inapoumia au inapojeruhika, inasababisha maisha ya huyo mtu kwenda taratibu. Kuna maisha ya watu yameenda taratibu kabisa. Yaani sio kwamba hawaendi, wanaenda, lakini ni taratibu. Kitabu cha Isaya inatupa tafsiri hiyo. Isaya 38 mstari ule wa 14 mpaka wa 16. Ngoja tumalize na hilo neno. Isaya ule mlango wa 38 Mstari ule wa 14 mpaka mstari ule wa 16. Nataka uone hiyo tafsiri hapo. Anasema, kama mbayuwayo au korongo ndivyo niliavyo, na niliomboleza kama hua, macho yangu yamedhoofu kwa kutazama juu. E Bwana, nimeonewa, na uwe mdhamini wangu. Mstari wa 15. Niseme nini? Yeye amenena nami, yeye mwenyewe ametenda hayo. Nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Nitakwenda polepole, nitakwenda polepole, nitakwenda polepole miaka yangu yote. Nataka uone hiyo sentensi. Nitakwenda polepole. Kwa hiyo adui akifanikiwa kuivuruga nafsi yako au kuijeruhi nafsi yako, maisha ya huyo mtu yanaenda taratibu taratibu. Kufanikiwa kwako kunakuwa taratibu. Kuna watu wamewekewa vitu vya thamani ndani yao na Mungu, lakini spidi wanayokwenda nayo sio ile Mungu anayotaka. Na hata wenyewe wakijiuliza maswali hawana majibu. Anasema mimi mbona kama uwezo nilionao ni mkubwa, lakini mbona niko hapa nilipo? Ukifuatilia anasaka huyo mtu kuna namna alijeruhiwa nafsi yake na hakupata uponyaji. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna namna alijeruhika hakupata uponyaji. Kwa hiyo maisha yake yanaenda taratibu taratibu. Kama ni kwenye biashara taratibu, kama ni kwenye eneo la ndoa taratibu, kila eneo taratibu, anaenda taratibu. Ndio Biblia inasema nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu uliko kwenye nini? Kwenye nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kuna watu automatic uwezo wao wa kufikiri umekuja chini. Ni kwa nini? Jeraha la moyo. Kuna watu uwezo wao wa kihisia uko chini kwa sababu ya nini? Majeraha ya moyo. Kuna watu uwezo wa kutunza kumbukumbu. Mtu anaweza akachukua kitu, nitoe mfano, yuko nyumbani labda amechukua kisu akakiweka hata hapa, alafu anatafuta kisu nyumba nzima, anasema kile kisu kiko wapi? Kisu kiko wapi? Yaani hii nyumba mimi sijui ikoje, sijui ina mashetani hii nyumba sielewi. Kisu ameweka wapi? Anatafuta anatafuta mpaka chini ya uvungu. Baadaye anakuja kushtuka, hivi kumbe kiko wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini anatafuta kitu kwa muda mrefu? Maana yake uwezo wa kumbukumbu yake wa kuconnect mambo kwa haraka haupo. Kwa hiyo anaenda taratibu, mwishoni anakuja kukumbuka nilikifanyaje? Nilikiweka hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa nachotaka kusema kwamba usichukulie kawaida kuhusu ishu ya nafsi. Hebu ichukulie kwa umuhimu wa hali ya juu, kwa sababu hiyo ndo maisha yako. Maisha yako ndo yako hapo. Manake adui akifanikiwa hapo, amewini mahali pakubwa sana. Na kuna watu wameumizwa. Kuna mambo mbalimbali wamekutana nayo kwenye maisha. Wengine wamepata majeraha kutoka kwenye maofisi, wengine kwenye mahusiano, wengine kwenye maeneo mbalimbali. Kila eneo alilopita kuna jeraha alilipata, na alipolipata hakupata uponyaji. Akachukulia ni sehemu ya kawaida ya nini? Ya maisha, kwamba maisha ndivyo yalivyo, acha tu tuendelee. Sasa akaacha kutibu lile jeraha la moyo, na alipoacha kulitibu jeraha ya moyo, kila kitu kikaanza kuvurugika kwenye maisha yake. Anatafuta mchawi, kumbe mchawi mkubwa ni moyo wake umejeruhika. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu vingine unaweza ukatafuta maadui, lakini unaweza kujikuta ni kwa sababu ya vitu ulivyobeba wapi. Kuna kijana mmoja niliwahi kukutana naye miaka kama miwili iliyopita. Alikuwa kila akiajiriwa hakai zaidi ya miezi 6 kwenye ofisi, anafukuzwa. Anafukuzwa. Sasa akaja akaniambia, niombee mimi na roho ya kukataliwa. Sasa nikamuuliza, mbona kama mimi nikikuona naona una kibali, huna roho ya kukataliwa? Akaniambia, sasa mbona kama ninaenda kwenye ofisi nafukuzwa? Mbona kama nikienda hapa nimefanya kazi muda mfupi nafukuzwa? Na mimi unajikuta hata sijakosea, yani kitu kidogo tu kinatokea, najikuta nafanyaje? Naondolewa ofisini. Shida ni nini? Hebu niombee.
Nikamwambia kabla ya kukuombea nataka nikupe homework. Kwa sababu mimi ni mwalimu, nataka nikupe nini? Homework. Na homework ninayekupa nataka ukaandike. Hebu andika changamoto zako zote, orodhesha. Kama una hasira andika, kama una kiburi andika, kama una maumivu kwenye moyo andika. Nikamwambia orodhesha mambo yako yote, alafu kishamaliza kuorodhesha nipatie hiyo karatasi, alafu kuna vitu nitakwambia. Nitakwambia kama kwenye ishu ya hasira, angalia kwanza namna gani unamaliza hii. Kwa hiyo akaja akaniletea ile karatasi, sasa nikawa nasaisha. Nikamwambia, akaniambia mimi nikikasirika kidogo tu huwa maneno yanayotoka yanakuwa sina break. Nikamwambia hili la kutunda, hili unaweza hata mabosi zako unawajibu vibaya hapa. Katafute namna ya kurekebisha hapa. Tukaanza kuangalia na maeneo mengine tukaangalia. Kwa hiyo nikampa nafasi ya kwenda kujifanyia check up yeye mwenyewe ndani ya yale mambo ambayo anaweza kuyabadilisha na yale mambo ambayo hawezi kuyabadilisha tu yapeleke kwa Mungu. Kwa sababu Biblia inasema njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo akishasema kwamba hivi mimi siwezi, vile ninavyoweza dili navyo. Bwana Yesu apewe sifa. Akaenda akafanya. Baada ya kumaliza aliporudi tukapata nafasi ya kufanya naye maombi. Nikamwacha akaondoka. Akaenda alikuwa ameshafanya application mahali mahali, akafanikiwa, akapata kazi. Mpaka navyoongea na wewe sasa yuko kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na vitu vingine alivyokuwa navyo, alikuwa ana hasira. Lakini ile hasira ilikuwa inasababishwa na nini? Uchungu ulioko ndani ya moyo. Kwa nilikaongea naye, nikamfanyia counseling, nikamtia moyo, nikamwombea, nikamwambia haya nenda. Alipokwenda alipata kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na kitu kingine kama hujawahi kugundua ni kwamba ukijeruhika au ukiumizwa moyo, kuna namna unatengwa, automatic unatengwa. Wagonjwa huwa wanatengwa, wanapelekwa wapi? Wanapelekwa wapi? Mbona mnaongea taratibu? Hospitali. Kwa hiyo wanatengwa kabisa na jamii, kuna maeneo maalum wanapelekwa ili kufanywa nini? Automatic mtu anayeumia kuna namna anatengwa. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaweza akasema mimi na roho ya kufanyaje? Ya kukataliwa. Lakini ukimfuatilia vizuri unakuta hana hiyo roho ya kukataliwa, bali moyo. Simama kwa miguu yako. Wewe ni Bwana utuponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako tupone. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana utuponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako tupone. Wewe ni Bwana ponyaji. Nataka nipate nafasi ya kuomba na wewe asubuhi ya leo. Mungu akaondoe kile kilichokaa ndani ya moyo wako. Funga macho yako. Mungu uliye hai, Baba yetu wa mbinguni, nasogea mbele za madhabahu yako tena saa hii na muda huu. Neno lako linasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mungu uliye hai, watoto wako wale kwa mahali hapa na wale wanaotufuatilia mahali mahali online, ninaomba e Bwana, yule aliyepata jeraha la moyo, yule aliyebeba mzigo Mzito ndani ya moyo wake na hana namna ya kutua huo mzigo. Mungu, ninauleta huo mzigo kwenye madhabahu yako. Pokea mizigo yote aliyo nayo, ninauleta msalabani pako. Mpe huyo mama kupumua, mpe huyo baba breakthrough. E Bwana, katika jina la Yesu. Amejawa na mambo mengi ndani ya moyo wake, amepata majeraha mahali mahali. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu ninamleta mikononi mwako sahihi. E Bwana, kutana na kila mmoja anayefuatilia ibada hii, aliyeko mahali hapa na wanaofuatilia mahali mahali online, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Mungu, kutana na hitaji lake, kutana na maisha yake. Mungu, ninaomba uponyaji, maana wewe ndiye unayetuponya jeraha zetu na kuziganga. Katika jina la Yesu tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu wako iingilie kati na kuwasaidia watoto wako, wale walio na majeraha ya moyo, wale wanaopita katika vipindi vigumu vya maisha kwa sababu ya majeraha waliokutana nayo, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo ninaomba e Bwana, wahudumie watoto wako, gusa mioyo yao, gusa nafsi zao e Bwana, zilizolemewa, zilizojawa na mizigo, uchungu umekaa ndani ya moyo kwa muda mrefu. Mungu, ninaziomba nguvu zako ziguse mioyo yao, ziondoe ule uchungu uliokaa kwa muda mrefu ndani ya mioyo yao. E Mungu, ninaomba katika jina la Yesu, shughulika na mioyo yao sasa, maana wewe ndiye uliyeiumba. Kutana na moyo huyo baba, kutana na moyo huyo mama, kutana na moyo huyo kijana asubuhi ya leo. E Bwana, kutana na moyo wake mtakatifu. Baba wa mbinguni, muhudumie kwa namna ya tofauti, muhudumie kwa namna ya pekee katika jina la Yesu. Nguvu zako zipite kwenye moyo wake sasa, uchungu uliokuwa umekaa kwa muda mrefu, hasira na maumivu yaliyokaa kwa muda mrefu, nguvu zako e Bwana ziingilie kati na kumsaidia sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Mungu, ingilia kati, msaidie. Neema yako e Bwana iguse kila mmoja aliyeko mahali hapa. Neema yako e Bwana iguse watoto wako katika jina la Yesu. Wamekuja nyumbani mwako leo hii, wanahitaji uponyaji. Mungu, ponya mioyo yao, Mungu ponya maisha yao, Mungu ponya uchumi wao, Mungu ponya yale maeneo yaliyojeruhika katika maisha yao, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Uweza na nguvu zako Bwana ziingilie kati na kugusa maisha yao katika jina la Yesu. Na kila mmoja e Bwana aliyekuja nyumbani mwako, Roho wa uzima, Roho wa milele, ninaomba ukamhudumie, ninaomba ukamguse kwa namna ya pekee anapoondoka asubuhi ya leo. Uweza wako na nguvu zako ziwe pamoja naye, aendelee kupokea uponyaji. Hata wale watu wakoma walipoondoka waliendelea kupokea uponyaji. Nami Mungu ninaomba katika jina la Yesu, asubuhi ya leo wanapoondoka hata mahali hapa, uponyaji uendelee kudhihirika. Wanapokuwa njiani, uponyaji uendelee kudhihirika. Wanapoendelea na majukumu yao mengine, uponyaji uendelee kudhihirika katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Asante kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu ambazo umezitumia kuwahudumia watoto wako asubuhi ya leo, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na watu wote tuseme amen.